Mambo vipi, karibu tena. Leo nimewaletea darasa la mambo matano ya kuzingatia ili uweze kulipwa na YouTube. Ni ukweli usiopingika kuwa YouTube wanalipa, lakini lazima ufikie criteria ama vigezo vya. Kigezo namba 1 ni lazima uwe na chaneli ya YouTube. Kwa hiyo lazima uwe na chaneli ya YouTube kama hii hapa, ambayo utakuwa unaitumia kupachika maudhui yako uliyoyachagua. Maudhui yoyote uliyochagua. Kwa hiyo lazima uwe na chaneli ya YouTube. Posti maudhui yako, usikopi na kupesti maudhui ya watu wengine, kwani kwa kufanya hivyo utasababisha kupigwa copyright na kupoteza sifa ya kulipwa. Jambo lingine ni lazima uweze kufikia vigezo. Kigezo namba 1 ni hicho hapo juu. Inatakiwa ufikishe subscriber 500. Zamani ilikuwa ni 1000, lakini sasa hivi wamepunguza mpaka kufikia 500. Kwa hiyo ukifikisha 500 unakuwa na sifa ya kwanza ya kuweza kulipwa. Kwa hiyo lazima ujitahidi ufikishe hao subscriber 500 kwa kipindi cha ndani ya mwaka mmoja tangu ulipofungua YouTube channel yako. Jambo lingine lazima ufikishe watching hours, public watching hours 4000 ndani ya mwaka mmoja. Hii ilikuwa ni kwa zamani, lakini kwa sasa unatakiwa ufikishe watching hours 3000. Watching hours unawapata vipi? Au haya masaa unayapata vipi? Ni lazima tueleweshane vizuri hapa katika kuyapata haya masaa. Si jambo la kibubusa ama la kufuata mkumbo ama la kukurupuka. Haya unayapata kwa kufanya hivi. Kwa mfano video uliopachika ina dakika 3. Dakika 3 zidisha mara watazamaji, gawanya kwa 60. Kwa hiyo hapa ni vita kati ya dakika za video ulioweka na watazamaji wako, zidisha kisha gawanya kwa 60, ndio utapata hiyo video imetazamwa kwa saa ngapi. Sasa hizo saa zijumlishe zote zitimie 3000 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Hapo utakuwa umefikia kigezo cha kuweza kulipwa. Kwa mfano kama huyu ndugu yetu hapo, yeye ana watching hours 172, inatakiwa akazibuti ili aweze kufikisha hizo watching hours 3000. Nadhani tumeelewana hapo. Kama bado haujaelewa, drop your comment, weka comment yako hapo chini, niambie wapi haujaelewa, kisha nitakuelekeza bila shida yoyote. Na kufikisha hizo watching hours inategemea na ubunifu wako. Ukiwa mbunifu, manake utapata watazamaji wengi na watatazama video zako kwa muda mwingi na utafikisha hizo watching hours mapema sana. Lakini usipokuwa mbunifu, manake hata video zako hazitatazamwa. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wabunifu sana. Jambo lingine, baki katika niche moja ya maudhui. Yaani kama wewe ulichagua maudhui ya safari, basi jitahidi ubaki hapo hapo, kwa sababu kuhamahama kutasababisha video zako zisiwe recommended na YouTube. Yaani manake YouTube wao wanachokifanya, wanazichukua video zako nyingi ulizoziposti kulingana na wingi wa upostiji wako na wanakuweka katika kategoria fulani. Kwa mfano kama wewe ulikuwa ni unaposti safari, basi video zako watakuwa wanaziweka kwa watu wanaopenda video za safari. Sasa ukiwa unahama, leo umeposti safari, kesho umeposti music, utasababisha video zako ziweze kushindwa kutambulika zipo katika kundi gani. Kwa hivyo jitahidi kubaki katika niche moja. Tunaposema niche, maana yake ni kapu moja la maudhui uliyoyachagua kuyafanyia video. Usiwe unahamahama, jitahidi kubaki katika kapu moja la maudhui. Hii itakusaidia sana. Lakini pia ubunifu na upekee. Watu wengi wanapenda vitu vipya. Kwa hiyo ubunifu na upekee ndiyo moyo wa YouTuber ama watengeneza maudhui ambao unaotofautisha. Ili video yako na ya huyu isifanane, lazima uwe mbunifu, na ubunifu ndio utakao kuleta karibu na hadhira. Hadhira yako itakufuata kwa sababu ya ubunifu. Wapo watu wengi wanafanya vizuri katika karia hiyo, angalia wanafanya nini.
Na wewe ufanye kwa ukubwa, ubunifu. Ukifanya mambo haya na kuhakikishia, lazima utafikia hivyo vigezo vya kulipwa na hatimaye utaanza kulipwa na kupokea pesa nyingi sana kupitia YouTube. Jina langu naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine. Kama video hii imekusaidia ama imekuongezea kitu kipya fulani, basi like hapo, comment, lakini pia tumia japo sekunde 5 kusubscribe chaneli hii, kushare ili wafikie wengi waweze kunufaika na elimu hii. Hadi wakati mwingine, naiyeyuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu. YouTube inalipa, tuchangamkie fursa.
Hii ni Malenga Wetu.